Jeshi la Polisi Tanzania limezuia maadhimisho ya Chadema Mashujaa Day ama siku ya mashujaa wa Chadema, maadhimisho yaliyopangwa kufanyika katika ofisi za Tanganyika Law na kufunga barabara zote za kuelekea katika ofisi hiyo na kuzuia watu kufika kwenye eneo hilo. Hii ni kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Maadhimisho yaliyopangwa kufanyika Septemba 7 ya mwaka 2025, ambapo maandalizi yake yana wiki kadhaa sasa mpaka kufikia siku ya Septemba 7, ambapo siku ya Septemba 4 ya mwaka 2025 Chadema kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii ilitoa taarifa kwa umma juu ya kufanyika kwa maadhimisho hayo ya siku ya mashujaa, juu ya kufanyika kwa maadhimisho hayo ya Chadema Mashujaa Day. Taarifa iliyokuwa ikisomeka: kitaifa 2025, maadhimisho hayo yatafanyika jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 kamili asubuhi, ukumbi wa Tanganyika Law Society TLS, huku siku 6 kabla chama hicho kikiwa kimetoa tangazo juu ya maadhimisho hayo kidijitali kwa kanda 10 za chama hicho. Tangazo lililojumuisha uwepo wa viongozi kadhaa kwenye baraza hilo la kidijitali, akiwemo Mheshimiwa Dickson Matata, vilevile Mheshimiwa Lucas Ngoto, Mheshimiwa Shura Masud, Mheshimiwa Boniface Jacob, Mheshimiwa Samuel Welwel, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, Mheshimiwa Aden Mayala, Mheshimiwa Hashim Isa Juma na Mheshimiwa Omar Nassor. Lakini kwenye maadhimisho haya kitaifa walioalikwa alikuwemo Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti bara, Mheshimiwa John Mnyika, katibu mkuu Chadema, Mheshimiwa Ali Ibrahim Juma, naibu katibu mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Said Mzee Said, makamu mwenyekiti Zanzibar, na Mheshimiwa Aman Golugwa, naibu katibu mkuu wa chama hicho Tanzania bara. Lakini hebu tuangazie baadhi ya matukio ya kuzuiliwa kwa shughuli za chama hicho. Agasti 10 mpaka 12 ya mwaka 2024, Mbeya na mikoa mingine, jeshi la polisi lilizuia maadhimisho ya International Youth Day yaliyopangwa na Bavicha. Zaidi ya wanachama 400 wa Chadema walikamatwa nchi nzima, ikiwemo Mbeya, Iringa, Dodoma, Dar es Salaam na Rukwa. Viongozi wakuu kama Tundu Lissu, Freeman Mbowe, John Mnyika na John Pambalu walitiwa mbaroni. Vikao vya ndani vya maandalizi vilivunjwa na baadhi ya wanachama walipotezwa kwa muda kabla ya kuachiwa. Agasti 11 ya mwaka 2024, Mwanza, polisi walivamia na kusitisha kikao cha ndani cha Bavicha kwenye hoteli moja Mwanza. Watu 38 walikamatwa, huku Chadema ikidai zaidi ya watu 100 walikuwa wamekamatwa ama kuhama makao yao. Na April 17 ya mwaka 2025, Dar es Salaam, polisi walipiga marufuku mkusanyiko uliopangwa kwa ajili ya kumuunga mkono Tundu Lissu katika kesi yake Kisutu. Jeshi la polisi lilikataa kuruhusu Chadema kuhamasisha wananchi kwenda mahakamani kwa hofu ya vurugu. Juni 9 ya mwaka 2025, Singida, mkutano wa hadhara wa Chadema ulivamiwa na kundi la watu waliodaiwa kuwa ni goons. Kulikuwa na vurugu zilizovuruga kikao na kuzuia shughuli kuendelea. Na Juni 10 ya mwaka 2025, Igunga, Tabora, tukio sawasawa na la Singida, mkutano wa Chadema ulivunjwa kwa nguvu na kundi la watu wenye silaha za jadi. Chadema ilidai kuwa ilikuwa ni njama ya kisiasa, ikishutumu CCM kuhusika na tukio hilo, huku CCM wakikanusha kuhusika na jambo hilo. Na tarehe 10 ya mwaka 2025 ya mwezi Juni, Dar es Salaam, Mahakama Kuu chini ya Jaji Hamidu Mwanga ilitoa amri ya muda, yani expert order, iliyosimamisha shughuli zote za kisiasa za Chadema kwa siku 14. Amri hii ilitumiwa na polisi kama msingi wa kuzuia mikutano mingi ya baadaye. Na Julai 4 ya mwaka 2025, Dar es Salaam, Millennium Tower, Kijitonyama, polisi walizuia mkutano wa ndani wa Chadema uliokuwa na viongozi wa kitaifa. Walitumia amri ya Mahakama Kuu kama msingi. Walizingira jengo, wakazuia waandishi wa habari na washiriki kuingia. Huo ndio mlolongo wa matukio mbalimbali ya kuzuiwa kwa shughuli za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika vipindi tofauti tofauti kuanzia mwaka 2024 mpaka mwaka wa 2025. Hayo ni baadhi ya matukio makubwa yaliyojiri ndani ya miaka hiyo mpaka kufikia kwenye tukio la hivi sasa la kuzuiwa kwa shughuli iliyopangwa kufanyika ndani ya ofisi za TLS, ambazo hizi ni shughuli za maadhimisho ya Chadema Mashujaa Day, polisi wakiwa wamezingira ofisi za TLS kwa ajili ya kuzuia shughuli hiyo kufanyika. Taarifa iliyotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwenye kurasa zake mbalimbali za kwenye mitandao ya kijamii.
Tafadhali tupe mtazamo wako juu ya jambo hili, lakini endelea kutufuatilia wakati wote kwa habari mbalimbali kiganjani mwako.